Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Tabora United, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa 11 ligi kuu ya NBC. Fahamu kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuanza nacho, golini ameanza Djigui Diarra, fullback namba 2 ameanza Dennis Nkane, huku fullback namba 3 ni Nixon Clement Kibabage. Eneo la center back namba 4 ameanza Bakari Nondo Mwamnyeto, huku center back namba 5 akianza Azizi Andambwile. Eneo la kiungo namba 6 ameanza Khalid Aucho, huku winga namba 7 akianza Mudathiri, winga namba 7 akianza Max Nzengeli Mpia. Eneo la kiungo namba 8 ameanza Mudathir Yahya Abbas, lakini eneo la mshambuliaji namba 9 ameanza Kennedy Musonda. Eneo la kiungo namba 10 ameanza Stephane Aziz Ki, winga namba 11 ameanza Pacome Zouzoua. Hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho siku ya leo kipo dimbani kwa ajili ya kwenda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna golikipa Aweso, kuna Kibwana Shomari, Jonas Gerard Mkude, Shekan Khamis, Duke Abuya, Salumu Abubakar Shua Boy, Clatous Chota Chama, Jean Othos Baleke, Clement Mzize na Prince Mgadishu Dube. Iko ndicho kikosi cha Yanga ambacho siku ya leo kipo dimbani. Katika eneo la ulinzi tunaona Yanga wameanza na Dennis Nkane na Dickson Kibabage kwa sababu ya Shadrack Kiboka na Yao Toula Kwasi kuumia, lakini eneo la center back kuna mabadiliko. Ameanza Azizi Andambwile kwa sababu ya kuchukua nafasi ya mchezaji Dickson Job ambaye ana kadi tatu za njano, lakini Mwamnyeto amechukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Abadi Baka ambaye alipewa kadi nyekundu katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam Football Club. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi hiki ambacho Yanga Sports Club wameweza kuanza nacho siku ya leo? Je, kwa upande wako unaiona Yanga ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sitakuja kuyasoma.